Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watukufu wa Kiislamu, mwanadamu au binadamu wote wana tabia. Mwanadamu ana tabia ya kuwa yuwapenda apendwe na watu, na hii ni sifa na ni maumbile ya mwanadamu, yuwapenda watu wote ulimwenguni wawe watampenda. Ndugu zangu wa Kiislamu, tabia hii kuonyesha kwamba mwanadamu anayo. Hata Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu unijalie niweze kupendwa na watu ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, e Musa, mimi ni Mola wako ambaye ndio ninayeruzuku, ambaye ndio ninayetoa, kila unayemuona anacho mimi ndio niliompa, lakini hao viumbe mimi Mola wako hawakunipenda. Vipi uje upendwa wewe nabii wangu Nabii Musa alayhi salatu wasalam, vipi utapendwa wewe? Kuonyesha kwamba Nabii Musa sifa ya kupendwa alikuwa yuwaitaka apendwe na watu wote, lakini ni jambo haliwezekani. Lakini maashara almuslimin, kupendwa kuko na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ndio kiongozi wetu na sisi tutakaniwa tumfuate yeye kwa yote. Mtume Muhammad atuonyesha njia ambayo itafanya wewe upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe upendwe na viumbe. Mtume Muhammad atuambia ikiwa wataka kupendwa, atuambia izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, yuhibbaka Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Ukitaka kupendwa na Mola, ukitaka kupendwa na muumba wako, basi kitu cha kwanza izhad fi dunia, ipe nyongo dunia, usishughulikie dunia. Iwe dunia waifanya ni njia tu ya wewe kuweza kukufikisha katika malengo yako ya kiakhera, lakini usiipende ukaikikamia. Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, yuhibbaka Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Mtume atuambia wazhad fi ma inda nnas, na uvipe nyongo vile vitu ambavyo vimemilikiwa na watu, vilivyoko kwa watu, pia vipe nyongo, yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Watukufu wa Kiislamu, alicho nacho mwenzako sio chako. Milki ambayo watu wamemiliki usiitolee macho, ikawa shughuli zako zote wewe ni kuviangalia vya watu, ikawa wewe wakasirika haswa kwa sababu fulani hakukuchukua, fulani hakukubeba, fulani hakukupa. Ukiwa na tabia ya kuvitolea macho vitu vya watu walivyovimiliki, mwisho wake utaitwa wewe ni hasid, utaitwa wewe ni hasidi. Mwisho wake watu watakuchukia, watu hawatakupenda. Lakini kinai, alqanaatu kanzun la yanfad, kukinai ni benki ambayo haimaliziki, haifilisiki. Kuwa na kinaa vya watu waachie wenyewe, usio utavitolea macho vitu vya watu na ukawa utawakasirikia watu kwa kuwa hawakukupa, au kwa kuwa mtu hakukubeba kwenye gari lake, au kwa kuwa mtu hakukubeba kwenye kipando chake, ikawa wewe utakasirika, ikawa wewe utatoa maneno, watu hawatakupenda, watakuchukia. Ndugu zangu wa Kiislamu, kupendwa kuko na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuonyesha hizi njia ili wewe upendwe na watu.
Wazhad fima inda nnasi, na uvipe nyongo vile vitu ambavyo vimemilikiwa na watu, uvipe nyongo. Yuhibbaka nnasu, watu taban watakupenda insha Allahu taala. Kwa hiki kilma kichache Mwenyezi Mungu atuongoze nacho na atuwafikie insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.